Right, mambo vipi mtazamaji wa LM? Nazungumzia Lwiche Media, channel kubwa Tanzania of course. My name is MC Kibunda, tuko live au sio? Tuko live na nani? Endelea ku stay tuned, endelea kubaki hapo. Au sio mwanangu, tuko na msanii lakini pia tuko na comedy ambaye anafanya vitu viwili tofauti. Comedy ni nani? Endelea kubaki hapo mbele ya screen yako, usiondoke, stay tuned. Haya bwana, kama nilivyokuambia kwamba leo tutakuwa live na msanii ambaye anafanya vitu viwili tofauti tofauti. Anaitwa MC Kibunda. Mambo vipi mzee?
Ah, safi kabisa, namshukuru Mungu.
Shwari kabisa.
Ya shwari kabisa.
Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Love is blessing, mapenzi so vita ni blessing.
Wow.
Yeah. Majina anaitwa Akili Mbili Uswazi, Akilimbili.
Wow. Bana Wafipa wanasemaga hii ni big talent.
Yeah, yeah,
Okay? Bana mshikaji
Rudia tena hapo. Wafipa wanasema big talent Kiingereza hiyo.
big talent. King Crazy ndio namaanisha hapo. Okay.
Rudia tena nikisema mfupi.
Nirudie tena. Wafipa.
Achana, Wafipa wanajua Kiingereza watu na.
Okay. Bana hii ni big talent au sio? Tunaita hivyo. Bana Kinyamwezi sana mwanangu amepoa, amechill, ametulia. Kuna vitu vingi sana ambavyo ametuletea tushare na washikaji pamoja na mashabiki zake, lakini kwa wale washikaji ambao walikuwa hamjui anafanya shughuli gani, bana Mwamba ni comedian, lakini bahati nzuri anaimba pia. Ngoja tupige story aweze kutuambia kabla kuanza kuimba alikuwa nani ama comedian alianza akiwa wapi. Bwana Akili Mbili, wewe ni comedian si ndio?
yeah. Yes, of course.
Kabla ya kuwa comedian sasa tunakuona unaimba. Kuna mtu gani labda ambaye alikushawishi sasa kuingia kwenye muziki?
In nature tu kabla ya mtu kunishawishi, mimi ni mtu ambaye naupenda muziki.
Okay.
Naipenda pia comedy, japo zaidi ni muziki. Kwa wanaotu influence, wanaotu inspire ni wengi pia.
Okay. Ni wengi pia.
Kwa hata nikisema nianze kuwataja siwezi kuwamaliza.
Okay. Of course wazazi unajua waga wana support vipaji vya watoto wao. Wewe kwa wazazi wako hii imekaaje?
Mi mama ananisupport lakini alisema kwanza ni vyema ukasoma kwanza.
Wow. Ukasoma kwanza.
Katika wakati huo huo mimi nikataka kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Wakati mmoja.
So, ila mama kwa ujumla anasupport sana.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nimemaliza form 6 na nimetoka jeshi juzi.
Oh, wow, jeshi.
Yeah.
Ukuona ni fursa sasa kubaki jeshi?
Hapana, mimi na ninachokifanya haviendani na jeshi kabisa.
Okay, uendelee na jeshi kabisa. Kwa faida pia watazamaji, kwa tuliko hapa, labda TikTok wewe unatumia jina gani?
TikTok natumia AKILIMBili, yani akili mbili maandishi yaliyo banana.
Okay. Watu wanasema unafanana na kijana mmoja anaitwa Tenge.
Yeah. Watu wengi wamekuja hadi kwenye comment pia wananiambia hivyo.
Okay. Yeah, of course. Hii wewe inakaa vipi kwako?
Ah, kuna ule msemo wa Waswahili wanasema duniani wawili wawili. So waga naichukulia kama jambo la kawaida kwa sababu Tenge ameanza, mimi namuona.
Yeah.
Ya, wanasema maisha ni safari, riziki ya mwenzio usiangalie mlango wazi.
Okay. Sasa katika posti zako ama siku ukiposti clip ambayo inaweza ikaenda, unajua mtandao ndio ni mkubwa sana, na kama ameona siku akakuhitaji sasa tufanye kazi, utaipokeaje?
Yes. Lazima nipokee kwa furaha kwa sababu you know when I'm talking about Ulango Tenge ni mtu ambaye ni mkubwa sana duniani kwa sasa, mtu ambaye anashare na matajiri wakubwa sasa hivi.
Wow. Oh. Okay, duniani.
Kwa at the first time lazima nijisikie vizuri.
Yeah, okay. Okay. Kwa ulipofikia hapa umewahi kupata labda tangazo lolote ama kazi yoyote kutoka kwa mtu kwamba njoo tufanye kazi bwana Akili Mbili?
Yes. Nimefanya matangazo mengi sasa hizi of course, na namshukuru Mungu kwa sababu mimi na watu wengi.
Okay.
Ukiingia TikTok yangu ina watu kama 37,500.
Oh, wow. Business. Yes.
Kwa hiyo matangazo nimefanya mengi, nimefanya mengi sana.
Okay.
Namshukuru sana DJ Yusto kwa support sana.
Okay. Na nakusupport sana. No, sawa. Ni kitu gani ambacho waga hukipendi kwenye maisha yako? Ukikifanya unaona kinakutoa kwenye mood?
Katika kitu ambacho waga sikipendi kwenye maisha yangu, vipo vingi ila nitataja vitatu kwa chap chap. Kwanza kwenye maisha mimi kama mimi Akili Mbili sipendi kukata tamaa, afu waga napenda sipendi, yani sipendi nimeamua kufanya kitu fulani afu anakuja mtu ananiambia usifanye hicho, usifanye hicho.
Okay.
Wakati huo mimi nina akili pevu, najua kina faida kadhaa, kina hasara kadhaa.
Okay. Yeah.
Nimeamua kufanya, afu mtu anakuja anaanza kukatisha katisha, waga sipendi.
Anakukosha tamaa.
Alafu kitu kingine ambacho waga sipendi ni dharau.
Yeah.
Of course, yes.
Tenge, Unaona wanafanana na Tenge, unaona mpaka namuita Tenge. Akili mbili. Ni kazi ngapi ambazo umefanya sasa hivi na nikizungumzia muziki?
Muziki nimefanya kazi mbili ambazo tayari zipo YouTube.
Ngoma gani na ngoma gani?
Moja inaitwa Raha, nyingine inaitwa Love is Blessing.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kama msanii wa komedia, waga unamappreciate msanii gani wa komedia?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba nimtaje moja kwa moja, but kiuhalisia na wakubali comedians wote kwa sababu nawafuatilia na wasanii wote wa Bongo Flava pia wote nawafuatilia.
Wote.
Unajua ukiwa msanii hutaki kuchagua kwamba fulani fulani fulani, hapana, waga tuchagui. Kwa hiyo lazima usikilize kazi za kila mtu kusudi kwamba ujue kwamba huyu amefanya hichi nisifanye kama hichi, huyu kafanya hivi, kwa sababu kuna muda unatunga nyimbo, umetunga nyimbo, ukiingia redioni unasikia inapigwa. Umeona zile verse ambazo uliandika kwa kiasi fulani unazisikia kwa msanii mwingine.
Inakuathiri pia.
Inakuwa inakuathiri. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kusikiliza kila mtu, useme ah, mimi nakubali fulani na fulani tu, hapana.
Okay.
Unatunga kazi.
Nakwambia mtandao ni fursa, lakini pia siku hizi mtandao ni biashara, si ndio?
Yeah.
Na wewe mwenyewe umesema kwamba kwa sasa una wafuasi wengi sana, karibia 30 na ngapi umesema?
Ndio. 37.5.
37.5. Sasa ukiwa na wafuasi 37.5, tayari wewe utatumia njia gani sasa kutengeneza pesa? Maana ni fursa, watu wengi, wafuasi wengi sana hao. Unalipwa?
Mitandao bana, unajua kulipwa pia waga ni jambo fulani la siri, japo nasema nashukuru Mungu, mitandao imekuwa fursa kwetu, inatusaidia kupitia matangazo kama hivyo, kupitia mitandao yenyewe.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunapata chochote, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Kwa watu waliokuzunguka kwa sasa wanakuchukuliaje kutokana na muonekano wako ulivyo labda? Yeah.
Mtu atakushangaa kwa siku moja mbili tatu, lakini after hiyo everything is going well.
Yeah, of course. Nasahau. Okay. Ni mtu gani ambaye waga hupendi afanye kitu ambacho hutaki kukifanya? Wana labda wa design ipi?
Mimi mtu yoyote sipendi mtu afanye kitu ambacho ni regular, yani improper, kitu ambacho hakipo,
Okay.
unacceptable in your society. Sipendi, yani mtu yoyote yule, hata wewe mamangu akifanya kitu ambacho hakikubaliki kwenye jamii, mtu wa hivyo mimi waga sipendi.
Akili mbili, hupendi dharau, si ndio?
Yeah, of course. Yeah.
Una demu?
Kwenye maisha yangu au moja ya principle zangu kwenye maisha ninapopambana kwenye vitu vyangu, unajua wanawake ni watu ambao kuna tofauti kati hapa, naomba nitofautishe kitu.
Yeah.
Kuna tofauti kati ya mwanamke na mke.
Yeah.
Wanawake wengi hasa hii generation yetu waga ni watu ambao wakija kwako sio kwa ajili ya kutengeneza, always waga ni kwa ajili ya kubomoa. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu, katika principle zangu za mafanikio, waga naweka mbali watoto wa kike.
Kubomoa.
Kwa hiyo mimi sikumbuki mara mwisho kuwa na date lini, ila toka nilipokuwa serious na masuala yangu ya sanaa, watoto wa kike waga naweka mbali sana.
Sana. Wewe kama comedian, mkoa wa Rukwa tuna comedian wengi, si ndio?
Yeah.
Ni comedian yupi ambaye unamkubali?
Yeah, of course. Ah, wote of course.
Wote.
Wakina Iskalo wote nakubali.
Okay. Watu wanakubali. Nafikiri ilikuwa ni mwaka jana. Director, ilikuwa ni mwaka jana ile msimu wa tuzo ulipita. Yeah, of course. Tuzo tuliziona kutoka kwa Bwana Mwasu.
Yes. Yes.
Ulikuwepo pale?
Mimi sikuwepo na jina langu alikuwa nominated.
Okay.
Na nilitumia SMS, walitumia SMS ya kuwataka watu wengine walikuwa wanahitajika vijana fulani wa dansi. Kwa hiyo Mwasu alinitafuta akauliza kwamba natafuta vijana fulani wa dansi wako wapi?
Okay.
Katika wakati huo wanajua kabisa mimi ni comedian. Kwa hiyo sikutaka kumind wala sikuuliza chochote kile.
Okay.
So yes.
Ukikutana na mwanamke anakwambia tufungue kurasa mpya ya mahusiano, yaani muwe na mahusiano, utamwambia kitu gani?
Now kusema ukweli, sio tu mnafiki. I'm not ready to be in a relationship.
Okay. Unatamani?
I need to be serious on my interest.
Okay. Yeah. Kwa sasa unatamani kufanya kazi na msanii gani mkubwa Bongo Flava kwa kuwa unaimba?
Yoyote, yani yoyote ambaye atakuwa tayari kufanya kazi na mimi, niko tayari kufanya naye kazi.
Uko tayari kazi kufanya naye kazi. Sawa. Labda tugeuke sasa kwa Watanzania. Bwana, niko na mwamba anayefanana na Tenge, yeye anaitwa Akili Mbili. Of course mnamfahamu na watu wengi mnamjua kutokana na kazi zake, ni comedy amesema, lakini pia amesema kuwa na wafuasi wengi sana. Na hii inatufundisha nini watazamaji? Tusikate tamaa. Bro ana sura peke yake, pamoja na upeke yake, watu wanasema anafanana na nani? Na Tenge.
Mimi naweza nikaichukulia kama fursa. Hii kwako wewe imekaaje? Huwezi kutumia kama fursa kwa kuwa unafanana na Tenge. Watu wanasema unafanana na Tenge, ngoja nipite na huu upepo.
Kuna kitu kimoja kinatakiwa kijulikane kwamba Tenge anafanana na mimi, ila sio kwamba mimi nafanana na Tenge.
Okay.
Isipokuwa watu wengi wanasema hivyo kwa sababu Tenge kashakuwa fame zaidi yangu.
Oh.
Alafu pia wanakuwa kujua kwamba kabla ya Tenge watu walikuwa wanamjua mimi. Sawa. Tenge amekuja tu amekuwa fame tu tap, kama ninavyokuambia kila mtu ana wakati wake kwenye maisha. Ila mimi video yangu ilienda ilikuwa
Haya bwana. Nafikiri mmemuona sasa akili mbili. Na kweli huyu ni akili mbili.
Yes.
Kwa hapo mlipofika nafikiri mmeshaona kuwa kweli ni akili mbili, au sio bana?
Yeah.
Kwa faida pia watazamaji, kwa wale ambao wanataka kujua sasa unatumia majina gani kupitia mitandao ya kijamii ambayo unatumia, kwa mfano kwa upande wa YouTube, tuambie sasa unatumia labda majina gani?
Ukiingia YouTube andika AKILI MBILI Akili Mbili wa Swax.
Okay.
Hapo hapo YouTube pia unaweza ukaandika Storm Swax na ukanipata, yani STORM SWAXTZ, Storm Swax TZ.
TikTok?
Ukiingia TikTok andika Akili Mbili, hiyo hiyo niliyoisema hapo, lakini pia andika Storm Swax utanipata. Instagram hivyo hivyo, Akili Mbili wa Swax au Storm Swax TZ. Nahitaji support yenu wa Tanzania.
Wow. Asante sana bwana. Sisi tunashukuru. Karibu tena. Sema mwanangu una talent. Na kipaji. Unakulaga nyama gani?
Hapana, mimi nakula nyama yote, nyama, vinyama vyote hapana.
Yoyote. Kwa hiyo nikuletea kitimoto. Ngoja tulia, ngoja nikuletee kitimoto.